Hatuwezi kusema tumetekeleza kwa 100%, lakini kazi kubwa imefanyika katika utekelezaji wa hii dira. Tukiangalia hali ya miundombinu ilivyo mpaka leo, miaka 25 iliyopita mpaka tunafika hapa, tuangalie tumetekeleza kiasi gani kwa miundombinu. Angalieni barabara. Sasa watu waelewe, sio mkaona mambo yanakwenda mkadhani kwamba yanakwenda tu. Hapana, tunao mpango. Tunapokaa halmashauri mwaka huu umeandaa bajeti. Bajeti yenu ya halmashauri na yenyewe inakwenda kujibu mpango wa maendeleo wa miaka 25. Inajibu mpango wa maendeleo, mpango wa kati wa miaka 5, lakini inakuja kujibu mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo dira hii inatekelezwa kitaifa kupitia mipango tunayowasilisha na inakuja kupitia kwa waheshimiwa wabunge, lakini pia na waheshimiwa madiwani. Bahati nzuri mwenyekiti umeingia.
Sasa hivi tunawarithisha hii tunu yetu ili waweze kujua tunu zetu ni zipi na misingi yetu ya nchi ni ipi. Leo kuna vijana hata kuimba wimbo wa taifa hawajui. Unaona? Hata ukiwaambia ramani ya nchi yetu tuchoree hawajui. Hata ukiwaambia tu bendera ya nchi yetu na rangi ngapi hawajui. Kuna jambo kwenye elimu yetu ambalo tunaweza tukaliingiza hasa kwenye elimu ya msingi. Jambo la kwanza ni uzalendo, liingie kwenye elimu yetu ya msingi. Jambo la pili ni rushwa, tuweze tukaingiza kwenye elimu yetu ya msingi, watoto wetu wajue ubaya wa rushwa ni nini. Jambo la tatu ni swala la uzalendo wa kulipa kodi. Tuna changamoto kubwa sana Watanzania ya kutolipa kodi. Tunapenda kuona mambo yanafanyika, vitu vikubwa vinafanyika, lakini uwezo wa kutaka sisi tulipe kodi huo jambo hatuna. Kwa hiyo yakiingizwa kwenye elimu ya msingi yanaweza kutusaidia. Jambo jingine ni kwamba sisi Watanzania kwa ujumla na hasa watu wa wilaya ya Chunya tuna bahati kubwa ya kuwa na ardhi kubwa na ardhi ambayo imepata neema ya kila kitu. Tukizungumza kwenye wilaya yetu ya Chunya, tuna ardhi bora kwa ajili ya kilimo, tuna ardhi bora kwa ajili ya madini. Lakini kwa miaka 25 ijayo tunaitumiaje hii ardhi ili iweze kutusaidia? Je, mashamba tuliyokuwa nayo, mapori tuliyokuwa nayo, tunayatengenezaje sisi kama Watanzania ili kuweza kutuhakikishia tuwe na uhakika wa chakula cha kutosha ambacho kinaweza ikaenda kuzalisha ajira, lakini pia tukaweza kufanya biashara kwa kuuza nje ya nchi. Natural resources kwa maana ya misitu tuliyokuwa nayo. Tusipoilinda misitu yetu vizuri, maana yake tunaenda kutengeneza changamoto kubwa sana kwenye nchi yetu, lakini kwenye wilaya yetu kwa ujumla. Tumeona namna ambavyo uvamizi unaendelea kufanyika, ndio maana kuna juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika.
Lakini kwa sasa hivi, kwa kadri tunavyoishi, kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo natamani dira ambayo inakuja ni lazima iangalie kwamba tunakuwa na nguzo zaidi ya hizi tano. Kwa mfano utaona ukisoma uenda kwenye mambo ya kijamii unaweza kukuta kule kumetajwa swala labda la elimu na kitu kama hicho, lakini vizuri tukaiongelea teknolojia kama sehemu inayojitegemea. Natamani dira ya 2550 ikajaribu kuangalia teknolojia kama eneo lingine ambalo linajitegemea. Hilo lazima tuongelee masuala mtambuka kama swala la mazingira, linatakiwa liongelewe kama nguzo inayojitegemea kwenye dira inayokuja, ili tuweze kulidadavua vizuri likiwa linajitegemea.
Falsafa ya nchi hatuielezi vizuri, tukaielezea tukapata maana ya vizazi vinavyokuwa vikastiki kwenye maeneo haya vizuri. Na mchango wangu mimi nijikite, ninatokea kwenye mchango kijamii. Mimi natoa huduma ya kijamii kwa maana ya elimu. Tanzania nayoitamani nayoitaka kwa miaka 25 mpaka 50 ni muda mrefu. Ni muda mrefu tumekuwa tukitoa huduma ya elimu ya kumlea mtoto kiakili, kiroho, kimwili.
Lakini tukasahau au hatukufanya vizuri sana kwenye eneo la elimu la kumlea mtoto. Sasa ni wakati ufike wa kumlea kimikono. Sasa ni wakati wa kuwekeza elimu imlee mtoto kimikono. Nina maana nini nikisema kimikono? Tunataka elimu yoyote ile impeleke yule aliyeipata awe na uwezo wa kufanya mambo kwa mikono, kwa maana kwenye kazi, kwa kutumia kiwango chochote kile cha elimu alichokipata. Nikisema hivyo ninamaanisha mtoto aliyehitimu darasa la 7 ni ngazi ya elimu. Je, yapi anaweza kwenda kuyafanya? Aliyehitimu kidato cha 4, cha 6 na kuendelea.
Duniani, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakadiriwa watu bilioni 4.5 hawawezi kuaccess huduma za afya duniani kwenye kiasi hicho. Hospitali iko mbali, zahanati iko mbali na kwingineko. Na sisi kama taifa tunajenga zahanati kila kijiji, tunajenga vituo vya afya kila kata kulingana na ambavyo rasilimali zinapatikana. Maji watapata umeme. Na sasa tunakwenda kuwekea TV pia waweze kujua dunia inakwendaje. Lakini wamama wale wengi wao, in fact wote, elimu yao hawajasoma. Kwenye elimu hapa, mimi ningeomba kuongozwa na msamiati mmoja na World Bank, wanaita learning poverty. Learning poverty, ukichukua mtoto mwenye miaka 10 aliyemaliza elimu ya msingi awe na uwezo wa kutafsiri maisha yake ya kila siku kwa kuyaandika na kuyaelezea vizuri. Wale tunaokaa nao pale, learning poverty yao hawana uwezo huo. Lakini katika cascade hiyo pia uwezo wa kulipia matibabu ni mdogo. Tukikusanya shilingi milioni 11 kwa wiki hospitali, tutatoa msamaha wa shilingi milioni 6 mpaka 7 wakiwa wanaofanyiwa upasuaji. Kwa uhakika kuendesha huduma wakati wote, kwa sababu ya kile tunachopata kwa maana ya fedha si wa uhakika sana. Kwa tungelitamani bima ya afya, mchakato huu uendelee kwa haraka, wananchi wote wapate bima ya afya, wawe na uhakika wa kutibiwa.
Lakini naiona changamoto kubwa sana mbele yetu ambayo kama hatutaichukulia sheria, hatua za kisheria, itatuletea matatizo sana kufikia malengo ya dira ya 25 mpaka 50. Uharibifu wa mazingira. Mazingira imekuwa ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu, hususan wilaya ya Chunya. Maeneo yote, tarafa ya Kipembawe, tarafa ya Kiwanja, shughuli zetu za uzalishaji zinaharibu sana mazingira. Labda tuliangalie tu mazingira, tuyape kipaumbele cha hali ya juu, kwa sababu hatutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine endapo mazingira yetu hatutayaweka vizuri. Shughuli za uchimbaji zinasababisha uharibifu wa mazingira, lakini shughuli za kilimo zinasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira, lakini tuna shughuli za mifugo nazo pia zinasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira.
Natamani dira iangalie kwa namna tofauti. Kama mpaka sasa hivi kuna programu moja tu ya taifa ambayo inatekelezwa, inaitwa Programu Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto. Lakini programu hata ukiangalia, yani ilivyoanzishwa, yani haijatiliwa mkazo sana, ni kama kitu ambacho yani hakijatiliwa mkazo. Ila mimi nataka niseme kwa sisi tunaofanya hii programu inatakiwa iangaliwe kwa namna tofauti. Sasa hivi tunazungumzia swala la kuporomoka kwa maadili kwa sababu ya malezi. Tunazungumzia sasa hivi kuna msemo wanasema kuna vijana wa ovyo, mabinti wa ovyo, ni kwa sababu ya malezi. Kwa hiyo program natamani iangaliwe kwa namna tofauti na zianzishwe nyingine kama hizi nyingi kwa ajili ya kuwatengeneza vijana wakiwa tangu ni wadogo. Wazazi wengi sasa hivi hawalei watoto, yani hawawajibiki katika kulea watoto. Tunasema wanafuga, yani wale wenye uwezo wanafuga, yani tunaposema wanafuga, yani ana provide tu ada, chakula na vitu kama hivyo, lakini kupata muda wa kulea mtoto hana, au mwenye uwezo. Na wale hata ambao hawana uwezo walioko huko vijijini bado na wenyewe hawawajibiki vizuri kwenye Malezi ya watoto ndio mwisho wa siku tunakuja kupata watu, tunazalisha vijana ambao hawajiamini, watoto ambao hawana uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo natamani hii dira iangalie, kwa sababu hatuwezi kuja kuwa na taifa la vijana ambao hawajiamini, hawana uwezo wa kujenga hoja, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo natamani serikali iangalie kwa jicho la tofauti hizi programu kama zianzishwe. Kitu kingine pia nilitaka nizungumzie kwenye swala la ujinsia. Kwanza kabisa ni shukuru serikali kwa kutuangalia sisi wanawake, kweli tumewezeshwa na kweli tunaona tunaweza. Lakini pia kwa namna moja au nyingine, nafasi ya mwanaume katika jamii sijajua hili swala limekaaje. Sasa hivi wanaume wengi hasa vijana ambao tupo nao hawajiamini. Yaani sijui nisemaje. Msicheke, yaani ndio dira, yaani ndio mazingira yako hivyo. Vijana ni yaani wamejiweka nyuma, hawataki kujishughulisha kwenye masuala ya kijamii na vitu vingine kama hata kwenye malezi. Yaani sasa natamani dira iangalie kwa namna tofauti. Kama mpaka sasa hivi kuna programu moja tu ya taifa ambayo inatekelezwa, inaitwa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini programu hata ukiangalia, yani ilivyoanzishwa, yani haijatiliwa mkazo sana, ni kama kitu ambacho yani hakijatiliwa mkazo. Ila mimi nataka niseme kwa sisi tunaofanya hii programu inatakiwa iangaliwe kwa namna tofauti. Sasa hivi tunazungumzia swala la kuporomoka kwa maadili kwa sababu ya malezi. Tunazungumzia sasa hivi kuna msemo wanasema kuna vijana wa ovyo, mabinti wa ovyo, ni kwa sababu ya malezi. Kwa hiyo programu natamani iangaliwe kwa namna tofauti na zianzishwe nyingine kama hizi nyingi kwa ajili ya kuwatengeneza vijana wakiwa tangu ni wadogo. Wazazi wengi sasa hivi hawalei watoto, yani hawawajibiki katika kulea watoto. Tunasema wanafuga, yani wale wenye uwezo wanafuga, yani ninaposema wanafuga, yani ana provide tu ada, chakula na vitu kama hivyo, lakini kupata muda wa kulea mtoto hana, au wenye uwezo. Na wale hata ambao hawana uwezo walioko huko vijijini bado na wenyewe hawawajibiki vizuri kwenye malezi ya watoto. Ndio mwisho wa siku tunakuja kupata watu, tunazalisha vijana ambao hawajiamini, watoto ambao hawana uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo natamani hii dira iangalie, kwa sababu hatuwezi kuja kuwa na taifa la vijana ambao hawajiamini, hawana uwezo wa kujenga hoja, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo natamani serikali iangalie kwa jicho la tofauti hizi programu kama zianzishwe. Kitu kingine pia nilitaka nizungumzie kwenye swala la ujinsia. Kwanza kabisa ni shukuru serikali kwa kutuangalia sisi wanawake, kweli tumewezeshwa na kweli tunaona tunaweza. Lakini pia kwa namna moja au nyingine, nafasi ya mwanaume katika jamii sijajua hili swala limekaaje. Sasa hivi wanaume wengi hasa vijana ambao tupo nao hawajiamini. Yaani sijui nisemaje. Msicheke, yaani ndio dira, yaani ndio mazingira yako hivyo. Vijana ni yaani wamejiweka nyuma, hawataki kujishughulisha kwenye masuala ya kijamii na vitu vingine kama hata kwenye malezi. Yaani sasa familia nyingi ukitembelea ambao wanajihusisha kwenye malezi ni wanawake, wanaume yaani hawajihusishi. Kwa hiyo lazima, yaani natamani serikali iliangalie hili swala na zitengenezwe programu ambazo zitasaidia wanaume na wenyewe wawezeshwe. Asante.
Kwa miaka ijayo, hii miaka 50, kuboresha master plan ya Tanzania nzima. Kitu ambacho tunafeli sana Tanzania nafikiri ni master plan. Master plan zetu hazijawa sawa, haziendani na wakati. Ukiangalia kwa nchi yetu ya Tanzania au kwa mkoa wa Mbeya, master plan iliyoandaliwa ni Mbeya kidogo mjini na Iringa, lakini nyanda za juu kusini kote hamna master plan. Na ndio hii inayotufanya tusiwe na maendeleo au kuongeza migogoro sana. Sehemu ambayo ina master plan, master plan inapunguza sana migogoro na maeneo yote ambayo hayana migogoro pana amani na uzalishaji mkubwa sana. Kwa hiyo tukiwa na master plan ya miji yetu tunaweza ikawa ni chachu ya maendeleo yetu. Lakini pia tukiboresha sana kwenye upande wa teknolojia, upande wa teknolojia pia nakuwa tumefeli sana, lakini mimi naamini kama tukiweza kuboresha upande wa teknolojia, mfano teknolojia ya mawasiliano, tukiboresha vizuri mawasiliano pia ni dira nzuri. Tukiboresha usafiri pia na uzalishaji.
Inaweza pia ikawa ni chachu ya dira yetu ya miaka hii ambayo tunaitazamia. Asante.
Sehemu ya kwanza kuhusu maisha bora na mazuri, hii kwa kweli ni pongeze serikali kwa juhudi kubwa inayofanya. Kwanza kabisa kuangalia pembejeo zinafika kwa wakati, mikopo inafika kwa wakati, inasaidia mpaka hakuna katika kaya sasa hivi mtu anaweza kula mara moja kwa siku. Sana imeshindikana mara mbili, lakini kuna sehemu mlo mmoja inakuwa shida. Hii serikali ni